Unataka kunichanganya mimi na yule binadamu?
Binadamu? Binadamu yupi?
Bado unampenda yule mwanamke?
Hapana, sio kama mimi nampenda. Yeye alifanya kuja tu amemfuata nyuma nyuma Gozela ndo akanikuta mimi sehemu ambayo naishi.
Nisikilize Majuto. Tena unisikilize kwa makini. Sawa. Ukitaka uwe salama wewe au na yule naye awe salama wewe mwanamke wako, kaa naye mbali.
Huyu nani nani?
Hivi una matatizo gani wewe? Na kwa nini usimwache huyu kaka aendelee na maisha yake? Kwa sababu huyu mwanamke ni mwanamke ambaye amemchagua toka zamani. Kwa nini usiwaache na maisha yao waendelee na maisha yao kama zamani?
Dada Shazma, mbona unaingilia maisha yangu?
Mimi siingilie maisha yako. Hivi mdogo wangu, kwenye ufalme wetu wewe umekosa nini? Mbona kuna kila kitu? Naomba unisikilize kwa makini. Kama utaendelea kumsumbua huyu kijana, nitamwambia mama kila kitu.
Siwezi kumwacha kwa sababu nampenda.
Huyu ni binadamu, nishakwambia. Nisikilize mdogo wangu. Na kukanya kwa mara ya kwanza na ya mwisho. Sio, unanielewa? Sitaki kusikia unarudia tena hili swala.
Naweza nikawa huru sasa yani.
Vipi lakini mazingira yako aje?
Chewa hapo mwanangu, unajua?
Afu mwanangu mbona kama mapanga mapanga hadi mgongoni mwanangu inakuwaje hapo?
Wewe mwanangu smart, sikiliza. Sasa sisi sasa tuna maadui wengi, unaelewa? Materminator, mapredator, mazombi, usima nini yote, wote maadui zetu sisi. Kwa hiyo mwanangu inabidi wewe mwenyewe utafute mishale, uwe halo the boss driver, ni humo tu, ni humo tu.
Au sio?
Mati.
Nilikwambia nini kuhusu binadamu?
Sasa najua ndugu yangu. Hivi maisha unaionaje? Wewe babu tura tura.
Kula mwanangu.
Msidangdang wala msinesenese wazee, leo ni amani.
Oya amani mwanangu, amani kabisa mwanangu, yaani hiyo ni amani kabisa. Sikieni mwamu nikwambie kitu kimoja. Sisi hapa tulikuwa tunawatafuta mimi na mwanangu hapa. Sio kwa ubaya lakini. Ila swala liko hivi. Mimi najua umekataa kumuoa mdogo wangu. Sio kwamba umependa, ni maloloso tu yametokea, ni maloloso tu. Sasa hayo maloloso mwanangu, hata sisi mimi na mwanangu hapa anatusumbua, ni hatuishi kwa amani. Kuwatafuta nyie hapo kwamba tuungane tujue kwamba vipi tunalimaliza vipi ili swala hili tuishi kwa amani.
Mimi hapo na wazo. Kama vipi tumtafute mtaalamu yani mganga akatupigia manyanga mambo akeshikopa.
Mimi nilikuwa natafuta tu nani wa kulianzisha. Eh bwana, umelianzisha utamu hii. Sasa sikilizeni. Mimi kuna mtaalamu namfahamu, huyo kiboko.
Au sio?
Huyo ndugu yangu kiboko. Huyo anamaliza haya mambo.
Unigena alikuwa
Yuko wapi?
Sasa huyo mtaalamu haina mambo mengi. Tuchimbeni sasa hivi tuondoke. Sio mbali sana. Kama kideleko hivi tuna
Wagozela. Unajua mimi unaponiona hapa mimi hapa sio mimi hapa sina mambo ya kubabaisha, si ndio? Sina zile tantalila.
Wewe
subiri kwanza, hebu subiri tula kwanza. Wewe mganga unamwamini?
Huyo kiboko babu.
Changanya babu.
Yaani hapa tunatembea.
Oya. Ungesema tuchoka usafiri tena, mbona mpaka mimi nimechoka mwanangu, mimi sielewi ujue.
Mwanangu unaongea sana ujue. Hapa tulikuwa tunaenda mpaka wapi babu?
Nyinyi tulieni.
Mbona tukuelewi babu?
Hapa bado sana. Basi kama vipi tupumzikeni hapa, hatuna kuendelea na safari. Safari bado. Si mmenielewa?
Hebu subiri kwanza. Sasa tuendelee. Mbona kama safari bado kabisa, mimi bado ndo mpya msijui.
Nyie mnataka yaishi, mnataka yaendelee.
Oh, twendeni basi kama tunapumzika tupumzike, kama tunaondoka tuondoke basi.
Wasikiliza basi wewe babu. Basi tupumzike kama vipi mwanangu?
Nyie si mnataka mambo yaishi?
Mimi najua baba kideleko baba ni hapa tu hapa tumefika. Kwa mazingira yenyewe ndio kama tushatembea kinoma babu. Watu pumzika kama vipi nimechoka.
Majuto, Majuto.
Mimi mwenyewe nimechoka bwana, unajua
Hawa wanachukulia oya oya, eh. Umeona? Hawa wanachukulia oya tu.
Wewe Wewe mwanangu tarabu kibao, tushachoka wengine.
Twendeni wanangu. Sio tarabu. Yaani hapa mnavyoona bado sana.
Kwamba tuone au
Hamuoni nini?
Wa mimi sielewi maloloso tu, yani
Tembeeni basi.
tunapaa au
mimi.
Mwanangu kiukweli mimi siamini kama nyie kweli na ujanja wenu. Kideleko tu.
Hebu tafuta basi kama tuende basi kuvuka basi.
Basi tupumzikeni hapa. Hebu njoni mpumzike hapa kwanza. Wanangu nyewe wavivu kinoma. Njoni mpumzike.
Mimi nilijua kideleko karibu hapa hapa tu hapa tu hapa tushafika. Kumbe ni mwanangu tushachoka babu.
Kideleko ya Bunju hiyo.
Sio kideleko ya Bunju.
Wewe mwanangu unazingua.
Hata mimi mwanangu mimi ninawachukulia eti ile nini mibangi watu, kumbe wenyewe.
Tarabu nyingi mwanangu. Wewe nakuchinja wewe.
We.
Wewe ni
Acheni
Oya.
tishie mimi.
wa.
Simesema ni amani nyinyi.
Sasa wananitishia nini?
Anazingua mwanangu.
Kaeni tupumzike tuondoke basi.
Kaeni chini. Nyewe afra mwanangu hawa kumbe.
Huyu tunamchinja kimya kimya huko mshamba huyu.
Majuto. Hawa kumbe mwanangu watoto wa mama.
Wewe kaa chini gozea bana tupumzikeni
Eh?
Wewe babu usikae chini au?
bana.
Mama usikae au?
Kaa chini basi.
Wewe usinitishie. Majuto umemwona huko? Hapo tukaeni.
Kaa basi basi tujue basi.
Jamaa tarabu kibao yani.
Wewe mbona ukae na wewe?
Watoto wa mama. Waninje, sikilizia mwanangu tuendelee na safari askari wangu.
Watu
Oya wewe vipi tena?
Oa vipi babu vipi?
Nini?
Vipi?
Nimeona maji mwanangu, vilainisha koo mwanangu, si unajua jua kali ile mwanangu,
Majuto.
Ah, nenda kanywe basi.
Baridi kichambeni mpaka
au sio?
Jamaa mwanangu.
chini.
Wamiwanka kate kiu kidogo mwanangu.
Nenda bwana, unawaza kama muhindi kila saa unawaza na wewe.
Acha nao wachumba hapa niishi nao.
Chumba nani? Nani mchumba?
Wachumba wa sebule.
Oya, vipi hapo wanangu wenyewe?
Kama mchinja ndugu yako.